Mwanadamu biti tunamchukua mwanadamu tunampokea. Maana kuna watu kama zaidi ya wanne watabakia hapa ndani na mmoja wa kumpokea ili kumweka vizuri mauti wetu. Ndio tunamchukua kichwa chake kawaida, kichwa tutakilaza hivi kama gisi nitavyoikaa mimi Masudi. Nitalala hivi, tutampokea mauti wetu wa Kiislamu.
Allahu akbar, subhanallah, la ilaha illallah,
Unaona ya? Nitalala mimi kama kulala.
Allahu akbar,
Afu mkono wake huu mkono tunautia, tunamlaza hivi, sawa jamani? Analala mauti wa Kiislamu, subhanallah.
la ilaha illallah, Allahu akbar.
La ilaha illa Allah. Ya Rabbi. Allahu akbar. La ilaha. Mwanadamu atalazwa hivi.
Ya Rabbi tusamehe, wasamehe mauti wetu.
Mkono wake na kichwa vitalala hivi. Analala hivi mwanadamu, tizama jinsi wenyewe kulala.
La ilaha illallah, tusamehe.
Baadaye mbao zitakuja juu yako hapo. Hizo mbao zitapokuja juu yako, tizama mbao jinsi zinavyokuja. Zitakuwa mbao nyingi, tizama.
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Tusamehe Mwenyezi Mungu, tusamehe ya Rabbi, tupe mwisho mwema.
Na afwan. Mbao zitapangwa. Ya Allah.
La ilaha illallah.
Angalia.
Wasamehe wa baba zetu, Waislamu wote ya Rabbi, wa mama zetu, familia zetu, wandugu jamaa, marafiki, wa jirani zetu ya Rabbi, wasamehe ya Rabbi, wakinge na adhabu za kaburini ya Rabbi.
Hizi ni mbao zitapangwa hivi juu yako wewe, kichwa kimelazwa hivi. Baadaye majani yatakufuata. Baadaye majani yatakufuata.
La ilaha illallah,
Ya majani yangu.
la ilaha illallah,
Kwenye kichwa. Inabidi majani yatakufuata hivi.
la
Baada ya kufuata majani inatosha.
ilaha illallah,
Tosha. Baada ya kufuata majani tayari hapo mwanadamu yuko katika nini? Katika mwanandani. Hapo katika mwanandani tayari.
la ilaha illallah,
Lakini watakutilia kwa udongo juu yako wewe dada ambaye ulikuwa kuna kiburi mama duniani.
Allahu akbar,
Tazameni yametoka. Baadaye tayari watatia udongo juu yako.
la ilaha illallah,
Baada ya kuweka udongo juu yako, ili kaburi litakufinya kama kawaida.
Allahu akbar,
Ili kaburi lazima litakufinya. Ndio mwanadamu atapiga kelele, ya Allah, ya Allah, niko wapi mimi?
la ilaha illallah, Allahu akbar.
Ndio mwanadamu anashtuka. Baada ya kushtuka mwanadamu, utaona zile nguo zako ambazo ulikuwa labda nimeshinda nazo nyumbani, lakini utajishtua na kuanza kusikia kwanza harufu ya udongo. Utasema kweli nimekufa hivi, kweli nilikuwa naota kama nimekufa na ni kweli nimekufa. Hiyo ndio hali ambayo mimi Mwalimu Masudi na we mama yangu na dada yangu, ndio hali ambazo zitazo nini zitukuta katika hili shimo la kaburi. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala tujalie mwisho wetu mzuri.
Amina ya Rabbi, tukinge na adhabu za kaburini, tukinge na moto wa jahannam.
Wallahi tukiwa na mwisho mzuri, kaburi hili ni moja miongoni mwa mashimo ya peponi. Tutaona kuwa ni adhabu, ila ni moja miongoni mwa mashimo ya peponi, na hili kaburi ni moja miongoni mwa mashimo ya peponi. Allah
Amina ya Rabbi, Allahu akbar.
wallahi
Amina ya Rabbi,
Waislamu tuna kazi sana, tuitafuteni akhira,
amina ya Rabbi,
tuitafutie akhira kwa kupigania, tusitafutie akhira kwa kuikana kula chapati na mchuzi, bali tutue mfunga, tutue vya kwetu.
la ilaha illallah.
Hizo mali ambazo leo tunazikusanya, hizo mali zako zitabakia kule kule duniani. Yatakayo kusaidia katika ili shimo ni harakati.